Septemba 8, 2022 itabaki kwenye kumbukumbu za raia wa Uingereza, lakini pia ulimwengu kwa ujumla, ni kwa sababu ni tarehe ambayo Malkia Elizabeth wa pili amefariki dunia. Yes, imekuwa ni taarifa ya kushtukiza sana kwa watu, kwa sababu taarifa zilianza kutoka kwamba Malkia Elizabeth yupo kwenye uangalizi maalumu wa madaktari, na masaa machache baadaye wakatangaza taarifa kwamba tayari Malkia Elizabeth wa pili hatupo naye katika uso huu wa dunia, amefariki dunia. Na tupo hapa kukujuza machache ambayo hauyafahamu kuhusiana na Malkia Elizabeth wa pili. Kupitia Rick Media utafahamu kwa uchache tu ni vitu gani ambavyo Malkia Elizabeth alivifanya kwenye maisha yake, lakini pia vitu ambavyo ungependa kuvifahamu kwa undani zaidi kuhusiana na Malkia Elizabeth. Kwanza kabisa, Malkia Elizabeth alizaliwa mwaka 1926 mnamo Aprili 21. So kama ulikuwa ufahamu, ndio hivyo bana, Aprili 21, 1926 ndio Malkia Elizabeth alizaliwa na amefariki 2022. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96. Lakini pia Malkia Elizabeth alitawazwa kuwa malkia wa Uingereza mnamo Juni 2, 1953 na amefariki dunia akiwa amekaa madarakani kwa miaka 70. Lakini pia Malkia Elizabeth wa pili ndiyo mtawala wa muda mrefu zaidi kuwahi kutokea nchini Uingereza. Queen Elizabeth ndiye mtawala aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi Uingereza. Amekalia kiti cha umalkia kwa miaka 70. Alivunja rekodi hiyo mwaka 2015 ambapo alivunja rekodi ya bibi yake Queen Victoria aliyetawala kwa miaka 63 na miezi 7. Ukiachilia mbali Queen Elizabeth, hawa hapa ndio viongozi waliotawala Uingereza kwa miaka zaidi ya 50. George wa tatu alitawala kwa miaka 59, Henry wa tatu alitawala kwa miaka 56, Edward wa tatu alitawala kwa miaka 50 na James wa sita wa Scotland huyu alitawala Uingereza kwa miaka 58. Lakini pia hajawahi kuingia darasani kusoma na wenzake. Kama ilivyo kwa familia za kifalme za miaka ya nyuma, Queen Elizabeth hakuwahi kuingia darasani kusoma na watu wengine. Badala yake alikuwa akifundishwa nyumbani. Moja ya walimu wake alikuwa ni baba yake mzazi pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ya Kifaransa ambapo walimfundisha Kifaransa. Lakini pia alikuwa akifundishwa masomo ya dini na wachungaji kutoka kanisa la Canterbury. Masomo mengine ambayo Queen Elizabeth alifundishwa ni pamoja na kuendesha baiskeli, kuogelea na sanaa nyinginezo nyingi. Yes. Lakini pia alipewa namba 230873. Yes, namba hii wakati wa vita ya pili ya dunia akiwa kama mwana wa mfalme Princess Elizabeth wa pili alitambulika kwa namba hiyo. Baada ya miezi mingi ya kuomba ruhusa kwa wazazi wake ili aweze kushiriki kwenye vita ya pili ya dunia, Queen Elizabeth alifanikiwa kushiriki na akajifunza kuendesha gari la ambulance pamoja na kutoa huduma za kwanza kwenye gari hilo wakati wa vita ya pili ya dunia. So pale alichukua umaarufu mkubwa sana kutokana na ambavyo alitaka kushiriki katika vita ya pili ya dunia, na kweli alishiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Queen Elizabeth ndiye mtu pekee aliyeruhusiwa kuendesha gari bila leseni nchini Uingereza. Unaambiwa aliendesha gari mpaka uzeni kwake na hakuwahi kuwa na leseni. Just imagine, yani yeye hajawahi kuwa na leseni na ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaruhusiwa kuendesha gari bila leseni. So hiyo ndio rekodi ya Queen Elizabeth ambayo wengine hawakuwa nayo, ila yeye alikuwa anaweza kuendesha gari bila leseni yoyote na amefanya hivyo mpaka uzeeni kwake. Lakini pia alimiliki nyumba akiwa na miaka 6 tu. Queen Elizabeth wa pili alimiliki nyumba akiwa na miaka 6 na nyumba hiyo alipewa na watu wa Wales. Miaka 6 mtu anamiliki nyumba. Wewe mpaka sasa hivi una miaka mingapi? Umemiliki nyumba ngapi? Au umemiliki kitu gani? Lakini Queen Elizabeth wa pili alimiliki nyumba akiwa na miaka 6 tu. Lakini pia kingine ambacho haukifahamu kuhusiana na Queen Elizabeth japo it's so funny by the way, alikuwa na hobi ya kufanya mambo mengi sana ikiwemo mfano alikuwa shabiki mkubwa wa mpira wa miguu, lakini pia kuendesha farasi, na kwenye swala zima la mpira wa miguu alikuwa ni shabiki mkubwa wa Arsenal. Fun fact bwana, Queen Elizabeth alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal na ulikuwa umwambii kitu yani inapokuja kwa swala zima la Arsenal. Yes, lakini pia nikukumbushe tu kwamba wakati Queen Elizabeth wa pili anatangazwa kuwa malkia wa Uingereza, alikuwa nchini Kenya bwana siku hiyo. So Alikuwa amekaa kwenye kibanda fulani hivi akiwa kama princess tu, lakini baada ya kufariki kule yeye akatangazwa kuwa malkia wa Uingereza akiwa nchini Kenya. So taji lake la umalkia lilianza pale nchini Kenya. Yes, hivyo ndio vitu ambavyo ulikuwa hauvifahamu kuhusiana na Queen Elizabeth. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusiana na Queen Elizabeth, lakini pia unaambiwa Queen Elizabeth wa pili mara ya kwanza alituma email yake mwaka 1976. Yes, lakini pia post yake ya kwanza kwenye mtandao wa Instagram aliposti 2019. Umeelewa bana? So mwaka 1976 aliandika email yake ya kwanza, lakini pia post yake ya kwanza kwenye mtandao wa Instagram aliiposti mwaka 2019. Sasa sijui alikuwa na post yeye mwenyewe, alikuwa kuna mtu anaendesha hiyo akaunti yake, au sio? Msifahamu zaidi kuhusiana na hilo. Lakini pia unaambiwa katika maisha yake yote ya uhai Queen Elizabeth wa pili alituma Christmas card zile zaidi ya 50,000. Umeelewa? Unanzetu kule inapofika muda wa Christmas huwa unaandika kadi zile unatuma kwa watu kuashiria upendo na nini na nini. So Queen Elizabeth katika kipindi chote cha uhai wake alishatuma kadi za Christmas karibia takriban 50,000. Yes. Lakini pia unaambiwa alikuwa na miliki elephant, namaanisha tembo, lakini pia alikuwa na jaguar, so vitu ambavyo alikuwa anavimiliki, yani vitu ambavyo alikuwa anapenda yeye kuwa navyo hivyo vitu bana. Lakini pia mbwa nini, vitu ambavyo alikuwa anavipenda sana. Lakini pia unaambiwa Queen Elizabeth kwa mara ya kwanza alisikika kwenye redio ilikuwa 1940. Hapa sasa alikuwa bado sio queen, alikuwa ni Princess Elizabeth, na alizungumza wakati wa vita ya pili ya dunia. Kwa mara ya kwanza wanamsikia kupitia radio Princess Elizabeth, na baadaye akaja kuwa Queen Elizabeth. I hope kuna kitu umekipata hapo kuhusiana na Malkia Elizabeth wa pili ambaye amefariki dunia siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Imekuwa ni siku ngumu sana, ni wiki ngumu sana kwa watu wa Uingereza. Yes, kupokea taarifa hii sio kitu rahisi. Mtawala anapoteza maisha, na ukizingatia legacy ambayo alikuwa nayo Queen Elizabeth wa pili, alikuwa anapendwa sana, ni kiongozi fulani ambaye alikuwa anapendwa sana sana sana, na ukizingatia wakati nchi nyingi za Afrika zinapata uhuru, walipata kupitia mikononi mwake. Na pia alishakutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia akiwa na mama Nyerere pia walikutana. So moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kukutana na Queen Elizabeth alikuwa ni baba wa taifa marehemu Julius Kambarage Nyerere. Drop comment yako hapa chini, kitu gani ambacho umekipenda zaidi kuhusiana na Queen Elizabeth, au kitu gani ambacho unakifahamu zaidi kuhusiana na Malkia Elizabeth.